Ah, shemeji.
Eh, kwema.
Kwema, mbona hapa karibu ndani?
Amna, sina jambo refu sana, maana niko juu juu.
Ah, hapa panatosha.
Mm, panatosha.
Eh, niambie.
Safi. Sasa mimi bwana nataka nifanyie shughuli shoga yangu, maana na muda mrefu sijafanya shughuli.
Eh,
Kuna watu nataka nirudishe mizigo yangu na yeye nimfanyie shughuli pambe, nimpe vizawadi vyake.
Sijakuelewa.
Yaani nataka nimfanyie shughuli shoga yangu mkeo,
Shoga. Ah,
nifanye shughuli nimpe zawadi, na mimi kuna watu nataka wanirudishie, kwa sababu nina chama changu, muda mrefu sijafanya shughuli. Watu wote mzunguko ushaisha, mzunguko upo kwangu mimi, kwa hiyo sina shughuli hapa karibuni. Kwa nimeona shoga yangu hapa nimfanyie shughuli ili watu waje kunileteshea mizigo.
ah,
You cannot be serious.
Ah, sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa. Hilo haliwezekani. Eh, hilo haliwezekani. Sasa labda kama kuna namna nyingine au kama tuko na zawadi tu umeziandaa unaweza ukamletea sawa, lakini sijui ufanyie shughuli, sijui umpe zawadi, watu wakurudishie zawadi, hilo haliwezekani.
Sasa kumpa zawadi kimya kimya inakuwa hata inogi.
Ah, sasa mimi mke wangu sio mradi. Yaani mke wangu mimi sio mradi, yaani umchukue tu mweke uwanjani, uandae gharama zako nyingi, eti umtunze ili mradi watu wakuletee zawadi zako. Kesho na kesho kutwa utakuwa na jambo lako, itamlazimu atumie nguvu kama unaitumia wewe ili kurudisha fadhila. Afu yule mke wa mtu sawa, we bado hujaolewa, we unahangaika na hii dunia. Ungeolewa ungejua mimi nazungumza kitu gani. Yule mke mimi sijashindwa kumfanyia shughuli, wewe huna uwezo wa kunielekeza mimi namna ya kumfanyia shughuli mwanamke wangu. Sasa ndio uwe na adabu na ndoa za watu. Nimekujibu kistaarabu, tuishi kistaarabu. Sawa shemeji? Yule mke sawa eh? Haiwezekani hilo jambo. Sawa sawa. Kama una zawadi zako andaa, mletee hapa nyumbani. Sawa eh? Na kama kuhusu swala la shughuli mimi naweza nikafanya. Salimie shemeji. Hivi umekaanga samaki leo?
Ah, leo sijaenda feri.
Aya.
Mm. Hatari.